Mtazamaji wa Maximum TV, tayari nimeshaongea na mtoto Aisha. Huyu hapa ni bibi wa mgonjwa, si ndio bwana? Kwa hiyo niko naye hapa, nataka tuzungumze naye tujue nini kinachoendelea baada ya mimi kurusha vipindi vyao kwa siku tatu, si ndio? Maana nimerusha siku ya kwanza majuzi, nikarusha tena, alafu jana nikamalizia kipindi cha mwisho. Maana nilifanya nao vipindi vitatu, nilianza cha mtoto, nikaja cha mama wa mtoto, nikaja cha bibi ambaye ndio huyu hapa. So sasa hivi tunakwenda kuzungumza naye tujue amepatiwa nini na watu, mchango ukoje na kila kitu, ili kama hajapata katika nafasi kubwa, basi tuendelee kuambiana au kukumbushana kwamba tunatakiwa tuendelee kuwachangia zaidi na zaidi ili waweze kupata pesa kwa ajili ya kuweza kumpeleka mgonjwa hospitalini, kwa sababu lengo ni kuweza kumpeleka mgonjwa hospitalini. So endelea kubaki hapa hapa tuweze kujua mengi zaidi kutoka familia hii ya bibi wa Aisha. Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, kwema?
Kwema.
Maendeleo vipi?
Mungu ananisaidia.
Naona upo kama kawaida.
Nipo kama kawaida.
Mgonjwa ushamwekea neti yake, kila kitu sawa. Wago unakuwa unamwandalia hivi mazingira hivi kuanzia majira ya saa ngapi?
Kama saa 12 hivi.
Jioni.
Naogopa mbu.
Okay. Sio mtu wa kupendelea labda kukaa hata kucheck TV na nini, sio?
Nani mimi?
Huyu mgonjwa.
Yaani hapo ukitaka kwenye TV uje ubebe upeleke mpaka kule kule umuweke. Mwanzo zamani nilikuwa tunamnyanyua tunamweka kwa sababu alikuwa anakaa ananyosha miguu yake. Lakini sasa hivi hivi mpaka tuchukue na nani na matandiko kazi.
Inakuwa kazi.
Asa tena basi tena.
Kuna wakati anawaambia labda jamaa, mimi natamani hata niangalie hicho mnachotazama.
Anakuambia niwekeni fulani nisikie, basi mnamwekea sauti mnatoa anasikia. Basi.
Kwa hiyo anakuwa anasikia sauti tu.
Sauti tu anaielewa, anaelewa.
Kwa hiyo ikiwa imetokea hivyo inakuwaje?
Anasikia mwenyewe anacheka basi, au anakwambia niwekee nyimbo ya fulani, tunamwekea, anaimba yeye mwenyewe, anajua kuimba mbona. Huyo hospitali Muhimbili mbona walikuwa analia saa nyingine.
Yeah.
Anaimba nyimbo mpaka za kusikitisha na watu wa hospitali, leo mwanao tumelia mpaka wagonjwa wenzie tumelia leo katuliza bahati. Kulikuwa na mwimbo wake Muhimbili alikuwa anaimba, sio mwimbo gani? Jamani nimeingia katika moto, sijui nimeingia katika nini, anaimba. Hakuna mwimbo unaomshinda. Asisikie huo mwimbo, akiusikia tu anaimba. Saa nyingine akitulia hapo ndani hataimba nyimbo zake mwanzo hadi mwisho.
Mama yangu, mama yangu, ndio chaguo langu na kupenda mama yangu, unipendi Bwana.
Anatuimbia, hebu imba.
Mama yangu, mama yangu, wewe ndio chaguo langu na kupenda mama yangu, unipendi Bwana.
Nyingine.
Ulikuwa mlevi tena mnywa pombe, tena mpaka sasa hivi umenikimbia mwenzako, umeniacha peke yangu, nahangaika na bibi yangu, anateseka bibi, yeye ndiyo mama yangu, mama yangu, nampenda bibi, bibi yangu, bibi ndiyo chaguo langu.
Hongera, hongera. Unajua nimemsikiliza hapa vizuri, nimeona kabisa anachoongea ni kitu kinachohusiana na maisha yake. Au anachoimba ni kitu kinachohusiana na maisha yake.
Ndio anavyoimba.
Umeona anasema kwamba mamake ni mlevi, amemkimbia. Sasa hivi mama yake ni wewe, anasema bibi yake ndio mama yake, mama yangu sijui alinikimbia na kila kitu. Ni vitu ambavyo vina relate kwenye ukweli.
Kabisa.
Kwa hiyo ukisikia hivi anachokisema hichi, wewe kwa upande wako unajisikiaje?
Kwa sababu yeye mwenyewe binafsi roho yake Nafurahi kusema vile. Basi na mimi nawaambia jiendeleze, kama mjukuu wangu ungekuwa huna matatizo sasa hivi. Si ningeomba kwa Diamond unaimba na wewe. Basi tunacheka basi. Hakuna akiimba taarabu anakuimbia, ikiimba nini anajua kuimba
Alitokea mtu kama mama yangu, lakini yeye mama kaniacha peke yangu, eti kisa eti mimi kaniona niko chini, siwezi fanya lolote, kaniacha peke yangu. Namshukuru bibi, ndiyo chaguo langu, nampenda bibi yangu, asiniache mama yangu. Bibi yangu mama yangu, yeye ndo chaguo langu. Nampenda bibi yangu, yeye ndo chaguo langu.
Haya, umesikia tena? Yeye bado amebase kwenye kile ambacho kinamhusu yeye.
kabisa
Yaani mashairi yake hayatoki nje ya maisha ya kawaida isipokuwa ni yeye.
ya mwenyewe jinsi alivyo.
Waga ukikaa naye pia anakuwa anaongea kuhusiana na mama yake.
Anaongea, sangia anakuambia namu ya mama nipigie simu, nampigia simu. Anaongea na mamake, mama njoo mwenzio namna wewe. Sikia akicharuka analia, mama wewe njoo. Haya, leo kale kadogodogo kalienda kwa mamake. Kaambia basi mwambie aje kumwangalia mwanawe hali zake alizokuwa nazo. Nakuja. Haya, kaja, kuja atajua mwenyewe. Kwa sababu ni mtoto wake. Mimi simkatazi mtu hata siku moja. Mkataze kuja kumwangalia mwanawe kwa sababu gani?
Yeye yuko wapi mama?
Yuko sehemu ya Mkuranga. Ndo aliko kwa babake na yeye.
Na huyu baba yake naye yuko Mkuranga.
Au wameachana sababu ya pombe. Mwanamke anaenda, tuko hapa hapa, anaenda kule, anakunywa pombe, anarudi asubuhi. Mwanamume atakubali wewe? Hawezi kukubali.
So kati ya mama wa huyu na mtoto wako nani ilikuwa shida?
Shida mamake huyo.
So unamtetea mtoto wako? Sasa mtoto wako ingekuwa sio shida angemtelekeza mwanae.
Nachokuambia kwanza, yule mtoto ana moyo kama sijui nikwambie kama ulivyokuwa na wewe
Kivipi?
katika maisha yake.
Mwanao. Angemtelekeza mwanae?
Unajua mtu kama huna kitu unachanganyikiwa. Ni unachanganyikiwa kama huna kitu, lakini kama unacho huwezi kumwacha mtoto wako. Lakini
So maana yake mimi siamini kwenye hicho kwa sababu mimi mwanaume najua Mwanaume ameumbwa kuvumilia mambo. Yaani nafsi ya kiume ni tofauti na ya kike. Hawezi kuchanganyika kwa sababu mtoto wake yuko kitandani. Ingekuwa ana pa kuishi naye, mazingira yote magumu, maana yake hapo mtu angechanganyikiwa. Lakini kwa sababu yuko hapa nyumbani kwa mama yake, si ndio? Au kwa bibi yake na mgonjwa. Yeye ni kutafuta hela tu, kuendelea kulipia lipia baadhi ya vitu na nini. Hakuna sababu ya kuchanganyikiwa.
unachanganyikiwa, unatizama na mambo yenyewe.
Mambo gani maana? Ndio maana nakwambia hivi, sije kawa wewe unamtetea mwanao.
Amna, mimi simtetei. Na hakuna mke alikuwa anampenda kama huyu.
Sioni sababu ya kuchanganyikiwa. Sasa swali, juzi tulivyoongea mimi na wewe uliniambia kwamba haujui alipo yule mtoto wako wala mama. Alafu pia ukasema kwamba wameachana watu wenyewe walevi tu hawana direction, wamemtelekeza mtoto, upo naye unateseka.
Kuwa analewa ni mama. Yule baba halewi. Mama ndo analewa, lakini baba halewi. Hata kama ninamtetea, lakini baba hanywi pombe.
So kwa nini mwanao kamtelekeza mtoto wake au hajamtelekeza?
Sasa simuelewi kwa yeye moyoni mwake. Unajua kila mtu na roho yake. Roho yangu mimi sio sawa sawa na yule, roho yangu mimi sio sawa sawa na wewe. Kila mtu na moyo wake.
So point ni kwamba kamtelekeza mtoto wake, hajamtelekeza.
Kamtelekeza kwa sababu hamhudumikii. Kwa sababu hapa inatakiwa dawa. Apate dawa, apate chakula. Sasa hakukuletea. Haleti dawa, haleti chakula. Ina maana kama kamtelekeza, au sio? Baada unajua wanaume kama mwanamke yule akiondoka, basi sasa unaacha yote. Unashika mengine.
Sasa hivi mtoto yuko kwako ambaye wewe ni mama yake, si ndio? Sasa pale maana yake yeye si ni kujitokeza tu kwa atafute hela, akipo huko anatuma.
Na sasa kama Mungu kasaidia hivi anavyoniona na hivi ninavyomsema anavyomlani, atakuwa na akili, anaweza karudi pengine, kwa sababu nasema, kwa sababu hivi ninavyomtangaza nasema, na simuogopi mtu mimi kusema kweli. Mtu akifanya lake baya huwa anasemaga ukweli. Akinisikia mama kazidi sasa, anaweza akaja. Na simkataza, ngambia mtoto wako huyo hapo.
Hivi ni mtu mzima eh?
Sio mtu mzima sana.
Miaka mingapi?
Mase mzee makamu kama ya kwenu hivyo hivyo. Sio mtu.
Mimi na miaka 30.
Inawezekana mkafisia sawa sawa.
30 hawezi kuwa na mtoto wa miaka 24.
Kumbe
Huyu ana zaidi ya 40.
sijui.
Kwa sababu kiuhalisia hata miaka 40 kuwa na mtoto wa miaka 24 bado pia ina ukakasi.
Ina ukakati.
Miaka 24 ni mkubwa.
Ndio wanaume si mnaanza mapema hiyo kazi.
Swala la kuzaa anayezaa mapema ni mwanamke, ila mwanaume hapana.
Ukiweka sasa kama huyu kazaa mwanamume sikamkataa.
Sasa wapige hesabu na miaka 12. Ushasikia mwanaume ana mtoto, mtoto wa kiume amezalisha sehemu yeye akiwa na umri wa miaka hata 15.
Sasa wewe hujui huyu aliyomzalisha huyu. Mimi simjui, ningemjua.
Huyu aliyomzalisha ni mkubwa.
Mimi
Yaani alompa ujauzito huyu ni mkubwa, sio mtoto.
sijui.
Na ndio maana ni mzoefu pia hivyo vitu.
Eti
Kuna kakauli kamoja alisema hivi, mimi sawa sina uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba yeye namba moja alikuwa hamuamini mtoto huyu mjukuu wako.
sawa.
Ushaelewa? Kwa hiyo kamwambia hivi, sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba, akimaanisha kwamba labda atakuwa amekupa watu wako wengineo. Ushaelewa? Kwa maana yake ni kwamba nili mtu mzima lililompa ujauzito huyu.
Haya basi unaona
Eti alikuwa ni mtoto mwenzako mtu mzima?
Mwenzangu sio mtu mzima kufikia vile, ila
Yaani alikuwa ana zaidi
kaniacha tu, alikuwa mkubwa yeye.
mkubwa.
Ila
Mkubwa kama mimi. Kipindi hicho wewe anakupa ujauzito ilikuwa ni mkubwa kama mimi?
sio mkubwa kama wewe,
Alikuwa kama makadirio miaka mingapi?
na hata sikumbuki,
Eka tu makadirio tu kwa jinsi ulivyokuwa unamuona.
sijui hata ilikuwa 20, sijui 30, sijui 40, hata sikumbuki.
Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba sio mtoto, mimi nina uhakika.
mtoto.
Sio mtoto. Hakuwa mtoto. Yaani kwa tu ni kijana tu mkubwa. Yaani labda hata umweke kwenye miaka 24, 20 hivi, 22, 3, 4 huko.
Yaani huyu na yeye mkubwa, yule mwanamume, huyu mdogo.
Huyu alikuwa mdogo, miaka 12 ni mdogo.
Miaka 12 mdogo sana.
Yaani miaka 12 ni mdogo. Hivi.
Na jinsi alivyo huyu alivyokuwa, utasema huyu mkubwa.
Yaani hicho ndio nilichokuwa nataka niseme kwamba kama angekuwa ana mwili kama mjukuu wako huyu Aisha, ni vigumu sana mtu kuhangaika naye.
Sasa huyu lilikuwa na mwili huu mnene.
Kwa hiyo miaka 12 alikuwa anaonekana kama ana miaka mingapi?
Yaani unasema ana miaka hata miaka 15 unaweza ukasema. Likitembea utasema hili kubwa hili, kumbe ni mdogo.
Basi hiyo ndo sababu pia.
Ndio ilimharibu huyu. Ukimwona utasema huyu mkubwa, kumbe mdogo kabisa. Ni mdogo alafu hakuchelewa kuvunja ungo. Amevunja ungo bado mdogo. Kwa sababu alipovunja ungo hata mamangu mzazi alikuwa kashakufa. Bali mamangu mdogo ndo alikuwa hai, ndo alikuwa naye. Alienda kukaa likizo ndo akavunja ungo huko akamrudisha.
Okay.
Alikuwa bado mdogo.
Na kalikuwa kajanja kajanja sana mtaani nini kama pepe.
Korofi, sio alikuwa mkorofi, ni mkorofi ile mbaya
Mwongeaji pia alikuwa.
sana.
Basi nadhani hiyo pia
Nadhani unajua uongeaji amekuja kuupata alivyokuwa, lakini alikuwa yuko serious.
alikuwa mkorofi.
Ukorofi akawa nao, aliupata ukorofi hata ukimsema anaweza akakujibu.
Yaani kalikuwa katukutu.
Yaani ukimsema anakujibu. Alafu sasa kuna siku moja nilimpiga, akaambia mamangu hajanipiga. Mnanipiga nyie kwa sababu gani? Oh, mpige nilimpiga kweli. Akachukua, chukua nipige mpeleke kwa mamake. Akapanda kwenye pikipiki akaondoka.
Basi kwa hiyo hata baba endelea.
Sasa kwa sababu ule nani ule mama, unajua tuna kitu moja si wazazi. Mtoto akija kwako, umefanya nini? Umefanya kosa kaza kaza, rudi kule kule. Nenda kule kule nawe piga rudi. Lakini sasa yeye tena alivyoona vile kaona kwa nini mwanangu anampiga? Ndio akawa anakaa naye.
Kwa mtoto karibikia kule.
Mtoto akaribika kule, hasikii shule haendi. Lakini mimi kwangu nilikuwa napiga na shule naenda. Na nikiambiwa yuko sehemu fulani nitaifuata hiyo sehemu mpaka nimuone.
So ndio maana alivyoona sasa kashaharibu kapata ujauzito.
Alivyoona tena kapata ujauzito ndo nakuja kustukiwa, jamani, Bahati ana mimba, ana mimba.
Na wao uliletewa hapa akiwa na ujauzito wa miezi mingapi?
Mimi huyu nimekuja mimba miezi 8.
Kwa hiyo kuanza hata kwenda hospitalini mkaitoa.
Asa we hakuna kitu nachoogopa mimi kama kutoa mimba.
Sio mlijaribu mkashinda.
Yaani hakuna kitu nachoogopa duniani.
Baba yake pia akushauri chochote? Mama yake?
Unajua walivyosema watu wa hospitali walivyompeleka, tumemwambia kuna kupona au kufa.
Lakini lengo lilikuwa ni kwenda kumtoa mimba.
Sasa mtamtoa mimba kwa sababu gani? Akamwacheni, akamwacha. Mwacheni azae. Sikataka kuzaa. Mwacheni azae.
Ila kinachonisikitisha mimi ni kwamba kipindi chote cha ujauzito alikuwa yuko sawa.
Yupo sawa.
Hajawahi kupata hicho kifafa wala nini.
Kifafa amepata wakati wa kujifungua. Bali yule alikuwa anaumwa sana kichwa.
Sawa, yeye anasema hivi, alimwambia yule mtu wake kwamba mimi na ujauzito, yule jamaa akasema yeye hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Maana yake ni kwamba kumbe alivyopata ujauzito alikuwa na nafasi pia ya kukutana naye. Maana yake alikuwa anajua anapatikana wapi, wanakutana naye vipi na maisha mengine yanaendelea. Nyinyi kwa upande wenu hakuwahi kuambia kabisa huyu mtu anapatikana wapi?
Mimi simjui mwanangu, ninavyokuambia simjui. Mimi ningemjua huyu wakati ana mimba, mimi ningefuata mpaka nyumbani kwake, nikamwambia huyu ni mimba yako na utailea.
Lakini kwa kipindi kile kitu wakati ana ujauzito kawaida hakuambia kwamba, yani hamkumuuliza bwana huyu jamaa yuko wapi akajibu chochote.
Sasa mama ndio alikuwa naye pamoja hivi.
Alivyo huku kwako alikuja akiwa na ujauzito wa miezi mingapi?
Mimi huyu siku hakuja kwangu, mimi niliambiwa uje umkae naye kwa sababu mamake hakai ndani, anazurura. Ndio karudi mimi nije kukaa naye mimi huyu.
Wewe ulikaa naye kipindi gani?
Mimba miezi 8, wa 9 karibu na kujifungua.
Ndio anakuja hapa kwako.
Ndio naitwa mimi. Nikaja mimi nikakaa naye.
Kwani wakati huo ulikuwa unakaa wapi?
Mimi nilikuwa nakaa Chanika.
No.
Chanika nilikuwa nakaa.
So akaja hapa ndo mkaanza.
Kaja hapa nikaja kuishi naye. Na kuishi naye ndio mpaka hivyo mimba, kifafa, tukamchukua tukampeleka hospitali, ndio hayo.
Sawa. Na kwa kawaida vifafa mara nyingi sana vinakuwa vya kurithi. Hicho kitu ushawahi kuambiwa labda au unakifahamu pia?
Hayo mambo ya kurithi mengi. Kwa kitu chochote utaambiwa huyu urithi kwao. Hiki urithi. Sasa sielewi kama ni kweli urithi haya.
Sawa. Na
Sababu mimi katika maisha yangu nimekaa na marehemu mamangu, hajaniambia kama kuna watu nani alikuwa anaumwa kifafa, au babu yangu nilipokuwa naye hajaniambia, kwa sababu kwa babu ni mtoto wa kwanza mwanawe ndio mimi. Kwa mama sio mtoto wa kwanza, kwa mama tulikuwa wengi, lakini wote sasa hivi hawapo duniani.
wakati tunapiga story nyuma ya kamera uliniambia kwamba mtoto wako wa kiume pia babake na huyu mgonjwa alishawahi kupata kifafa.
Kapata kifafa.
Ilikuwaje? Labda unaweza kutugusia.
Alikuwa na homa. Homa kali.
Degedege.
Sasa likatoka lile degedege lile. Sasa degedege lile lilikuwa kubwa sana. Hata akiona ndege yule anaruka, basi naye hapo hapo kinamfakatua fakatu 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 fakatu. Alikuwa yani hata kuku akifanya pa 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 na yeye tena anaanza.
Okay. Na inamtesa kabisa.
Alikuwa anamtesa sana. Ala sikutegemea kama nitakuwa naye mpaka sasa.
Kilishai kumdondosha mara ngapi?
Alikuwa bado mdogo. So
Yaani kilikuwa kinamfuata mara ngapi yani?
yani nje nilikuwa stoki. Naogopa ndege akiona, kuku akipepetuka. Ukitoka nje kuku akipepetuka naye anapepatuka. Ndege akiona ndege anaruka naye anakuwa hivyo hivyo. Sasa nikawa nje stoki nakaa naye ndani.
Kwa hiyo kilimtesa kwa miaka mingapi?
Akikumtesa sana, kulikuwa na mama mmoja Vingunguti ndo aliyenisaidia. Ilivyofika saa 7 ya usiku nilivyotoka kwao, akanambia mwache alale, akalala. Yule mama alivyo namtaja sasa na ameshafariki. Alivyomuona akanambia mwache tu hivyo hivyo. Nikalala naye, kikamjia kiasi cha saa 9 usiku. Akasema mna tochi? Nikamwambia shemeji yangu, anasema ndio tochi, na akachukua tochi, akaenda akatafuta dawa. Akaja akamkumba
Kumkumba ndo kufanya?
madawa yale akampaka, afu akaniambia muache usimshike.
Kumpaka.
Na kweli sikumshika, alilala. Alilala anakojoa popo, anakunywa popo. Wewe akaniambia muache usimtingishe wala ni mwache, yani mwache akojoe. Alikojoa, wewe fanya kazi zako zote. Basi nikafanya kazi zangu mimi mpaka saa 6 ya mchana. Hajanyanyuka. Naambia bibi njoo muangalie mwanangu. Akaniambia wewe nimekwambia muache. Na kweli nimemwacha. Mwenyewe akachukua uji akapika na dawa zake akamweka akamnywesha. Akawa anakunywa sasa. Kana mwanangu anakunywa uji kweli huyu, anakunywa, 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 anakunywa. Alipokwisha kunywa uji akatoa choo kichafu kweli.
Afu akamweka, akamwambia muache alale hapo hapo, usimshike, usimpe ziwa wala nini. Haya, nikamwacha. Kweli kilimkimbia mpaka leo hakikumrudia.
Laiti kama huyo mama angekuwepo yaweza kuwa ungeenda.
Sasa ningeenda, lakini amefariki.
Na hakuna familia yake.
Yule mama ndo mwenyewe alikuwa hodari bwana. Hata hiyo familia yake yenyewe sasa hivi sijui.
Na hiyo ilikuwa kipindi hicho cha miaka 80.
Yuko Vingunguti. Vingunguti yenyewe hata
Kipindi hicho misitu bado.
Malani chungu mzima kule. Ile pale bwawa lile linajaa maji pale.
Miaka hiyo.
Miaka mingi sana. Kama angekuwa yupo hai mpaka leo ningempeleka. Ningempeleka, lakini yule mama amefariki na yule ndo alikuwa anajua dawa hasa za degedege.
Degedege kifafa.
Lile ni dawa degedege kifafa. Akikukumba huyo anachukua madawa yake anakufunga funga we, ng'ombe mwache, basi unamwacha, umgusi kweli mpaka aje kumgusa mwenyewe, mwache. Lakini nashukuru alivyofanya hivyo, alivyokunya kalisha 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 po matokeo akanambia nenda kwenu na wewe kwenye mizimu yenu, hamna akili Wazalamu wenyewe, akantukana tukana.
Akaambia nini?
Wazalamu wenyewe nendeni kwenu kwenye mizimu yenu. Nikamwambia haya, ukae lakini uende kwa mama yako. Sema mamangu alikuwa na shetani mkali sana. Mamangu huko analala anaota. Nilipofika akasema da, nilikuwa nasumbuka, kumbe mtoto anaumwa. Akamwambia haya, ngoja twende kwa babu yake. Akamchukua akaenda kwa babu yetu mmoja, lakini amefariki. Akamtengeneza tengeneza dawa, akamkinga kinga. Nikarudi naye hakuugua tena mpaka leo.
Sasa hicho mimi nadhani huyu ndo karithi huko. Kwa sababu kama mtoto wako alikuwa anacho na mtoto wake huyu ambaye ni mwana na ni mjukuu wako ana hicho kifafa, maana yake hiyo ndo kitu ya kurithi. Sidhani kama kuna option nyingine ya kifafa zaidi ya kurithi.
Sijui.
Kifafa ni ugonjwa wa kurithi.
Nangu najua mimi tena.
Au unahisi amelogwa? Hebu tuambie unachokijua ambacho unahisi ni kipi?
Uchawi.
Inaweza kuwa labda unaamini kwamba amelogwa.
Hamna cha kulogwa bwana.
Ni nini sasa?
Ugonjwa tu. Makama ingekuwa kama kalogwa, mimi singehangaika sana hospitali.
Ugonjwa.
Unajua mimi nimehangaika sana hospitali. Pale kuna makopo ya madawa chungu mzima. Hospitali nyingine sizijui, za private tu. Mimi nampeleka. Nimeenda Kisarawe hakugundua kama ana nani. Hakugundua kama ana vidonda vya tumbo. Na mtu akaniambia ngoja nikuonyeshe hospitali uende ukamwangalie. Nilipofika akagundua vidonda vimecharuka tumboni kama nini. Piga sindano zake, alikuwa hali sindano zake mbili tu. Mwambie pike uji, nikapika uji, alivyokuja mpaka leo hamna kitu. Sasa kama ningekuwa najali sana kwa waganga kienyeji, mimi simwamini mganga kwa. Mimi naona waganga wote matapeli, wanatapeli tu. Lakini yule bibi ndiye alinisaidia. Waganga wote wamekufa wanajua dawa.
Yule si hakuwa mganga, yule alikuwa anatoa dawa za mitishamba. Yaani yule alikuwa anajua dawa.
Anajua dawa. Si ndio nakwambia hakuna sasa wataalamu kama wale watu wa zamani tu ndio walikuwa wanajua miti na walikuwa na Mwenyezi Mungu alivyowaonyesha ile miti na wao walikuwa wanajua, walikuwa wanasaidia.
Sasa hizi hakunaga.
Lakini sasa hivi wadanganyifu.
Ni kweli. Ni kweli. Sasa hizi matapeli ni wengi, kwa wanashinda live mitandaoni.
Wanaweka mitandaoni kabisa. Mimi shaliwa hela mitandao yao.
Wako wengi. Sawa. Nataka nifahamu watu wamekuchangiaje. Twende kwenye kufunga.
Wamenichangia, wameniletea hela, wamenichangia sasa hivi na 710,000 wamenichangia, nashukuru.
Sawa.
Na hapo hapo sio 700,000 nimetoa hela kwenda kumnunulia dawa huyu. Ulivyoniambia wewe usio na wasiwasi, toa hela kamnunulie dawa, mpikie ale. Basi nilitoa hela nikamnunulia dawa, kamnunulia chakula anachokitaka nikampikia akala.
Sawa. Na vipi kuhusiana na hospitalini? Sasa maana lengo hospitalini.
Lengo hospitali na mimi ndio nilichotaka kwa sababu nataka nimpeleke hospitali huyu akaangaliwe tatizo ni nini. Sasa hapo nitafute hela ya gari niende nayo. Unakokwenda ujielewi. Maana siku hizi ndugu yangu mahospitali makubwa unataka uende hospitali upate mtu akupeleke. Lakini sio hivi hivi tu ngaka.
Sasa hapa si bajaji tu 15,000 tu unaenda mamangu, unasubiria nini?
Ndiyo, sasa ni majaji shilingi 15,000 nampeleka Amana.
Mpeleke Muhimbili.
La, sisi humu mpaka uende kwanza Amana nafikiri nasikia kitu
Hata ukimpeleka Muhimbili anapokelewa.
ete. Hawezi kunirudisha.
Kwani mgonjwa mara mwisho mtoka hospitali gani?
Nilimpeleka Kisarawe. Alafu ni hapa Amana
Alivyozalia mzalia. Alafu alivyotoka Amana akapelekwa wapi?
Muhimbili.
Muhimbili alivyotoka.
Basi nikamrudisha.
Si akarudi nyumbani.
Sawa, wewe mpeleke tu Muhimbili.
Atapokelewa. Sasa pale
Kwa sababu lengo ndo hilo, sawa, ili watu waendelee kusupport, maana yake lazima aende hospitalini. Hicho cha kwanza. Mpeleke hospitalini akachekiwe, wenyewe ndo atakwambia kama ni nini anatakiwa afanyiwe, dawa za kumfanya akae sawa na vidonda vidonda hivyo kila kitu, basi arudishwe pia hata kukaa sawa, maana kashapinda unajua hadi viungo.
Ina wewe uone sehemu hii.
Sasa hiyo haitakiwi kuwa hivyo.
Sehemu hii hapa imejaa sana.
Nimemwona. Kwa hiyo style aliyokaa sio nzuri. Kwa hiyo apelekwe, wenyewe watajua atampiga sindano, labda atamnyoosha, atakaa sawa. Alafu atajua jinsi gani ya kudili na vile vidonda vyake, lakini pia watajua jinsi gani watibu vidonda. Akitibu vidonda anatafutiwa kibaiskeli cha kukaa kile ili aendelee kuwa strong, mikono jinsi ya kuinyosha. Kuna vifaa vile ambavyo mtu akivaa vinakuwa vinamnyoosha viganja hata bila yeye kujiforce kunyanyua. Kwa hiyo kuna vitu vingi, na kwa kuwa tumeshaanza kupambania hili swala, basi naomba hiyo hela itumike kwenye huo upande.
Aya, nitashukuru.
Sawa eh?
Sawa.
Yani zisikae tu tukawa tunaziangalia tunaishia kula. Ombi langu aende hospitalini.
Sawa, mimi nakusikia.
Naomba iwe hivyo basi. Yeye anza kulifanyia mahesabu kuanzia kesho, basi aende. Mimi nikirudi kesho kutwa, basi nipate majibu kwamba anaenda hospitalini. Sawa?
Aya, hamna shida.
Kwa changamoto yoyote nipigie simu, niulize, nitakushauri, kila kitu kitakuwa sawa.
Aya, hamna shida.
Neno lako moja kwa watu ambao wanakutazama saa hizi hapa na waliotoa.
Na mimi naomba waliotoa Mwenyezi Mungu awajalie, naomba wanisaidie wananchi wenzangu, nimsaidie huyu bibi apate kutembea, ndio ninachotaka mimi. Nataka aende hospitali, anayejua kusema huyu anatakiwa afanywe hivi, basi naomba waje wanisaidie.
Kwani hapa si unaweza kuambia hata mtoto yule nani, yule ambaye alinitafuta mimi, akawasindikiza tu moja kwa moja mkaenda pale. Hata kama mtaamua kujiridhisha mwende Amana, afu Amana mkapewa hiyo nini referral hiyo, mkaenda Muhimbili, itakuwa vizuri.
Nitajitahidi.
Huyo yo tu mtumie tu, nenda naye siku moja tu, baada ya hapo siku ya pili na kuendelea, yeye atakuwa mtakuwa mnaenda nyinyi wenyewe.
Sawa, nimekusikia.
Sawa eh?
Sawa baba.
Ili tupate nguvu ya kuendelea kuchangisha na kila kitu.
Ndio kuwaomba. Sawa, nashukuru babangu.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo usisubirie mpaka upate hela, maana hiyo hela inatosha kwa nauli na kila kitu.
Hii inatosha.
Sawa eh?
Hata hospitali inatosha kabisa.
Hatujajua huko utakavyoambiwa. Kikubwa tu ni kwamba kuanzia kesho anzia mchakato, enda huko.
Nimeshaanza.
Watu wataendelea kuchangisha ukiwa huko kwa.
Haya, nashukuru.
Sawa eh?
Haya, nashukuru.
Mimi nikija kesho kutwa nipate tu taarifa kwamba tumeenda hospitalini, vielelezo hivi hapa na wasomea watu na kila kitu, mambo yanakuwa sawa.
Haya, hamna shida babangu.
Sawa.
Nitajitahidi.
Sawa.
Haya.
Mgonjwa, una lipi la kusema? Watu wamekuchangia pesa kwa ajili ya kwenda hospitalini.
Namshukuru alitoa hela na anatoa hela na azidi kutoa hela.
Eti.
Wazidi kunichangia kwa sababu wakiniacha na mimi nitakuwa hivyo hivyo tu, sitotembea, sitohangaika kwa watu. Napenda sana kutembea na mimi kama mnavyotembea nyinyi. Napenda kula vitu vizuri kama sana sana ubwabwa na upenda sana, na vile vile supu, chapati, mayai, nyama za kuku nazipenda sana.
Wow. Haya, sawa. Asante kwa muda wako eh. Na mtazamaji, tunaishia hapa. Tunakushukuru kwa wewe ambao umechangisha mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuweka mchango wako, lakini pia tusubirie kesho kutwa tutarudi hapa kuja kupata taarifa ya kwamba mgonjwa kaenda hospitalini na taarifa zote za kidaktari ili tuweze kujua namna gani tunaweza tukaendelea naye mpaka pale atakapokuwa sawa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.